Mungu anapotaka kutumia dakika hiyo, anahitaji roho ya utii na roho ya haraka na roho ya maamuzi magumu dakika hiyo hiyo. Hiyo ukitembea bila uso wa Mungu, wanakuchamba pamoja na minguvu yako, unatandikwa, utacheleweshwa. Asilimia kubwa huduma nyingi za watumishi hawaongozwi na majira ya Mungu, wala hawana roho wa Bwana, hawaoti ndoto wala hawapewi maelekezo. Wanaingia tu kwenye huduma, mimi ni mtumishi, mimi ni mtumishi. Wanakutana na Waamaleki wanapiga, wanakutana na Waanaki wanapiga, wanakutana na Wajemi wanapiga, wanaanza kusema Mungu hayuko. Mungu anaweza akawepo. Anapokuongoza mambo magumu haufanyi, unataka mambo ya kawaida, utaachwa kipindi kigumu vile vile. Kipindi kigumu Mungu anataka aongee na wewe kwa maelekezo magumu, alafu na kipindi kigumu kikifika nacho anakusaidia. Semeni amina. Yona aliwahi ua, alitaka uwe, akaua pesa za watu, watu wakaanza kutupa baharini, wakaanza kutupa na dhahabu, watu wanatupa mivyombo. Yona ameingia majira ya watu wengine, yeye majira yake ni kwenda wapi? Ninawi. Kuna wakati Mungu anaweza kukuleta hili kanisa, amekuweka kuwa mtumishi mzuri, lakini unadharau sauti ya Mungu.
Sijui kuna mtu amepata kitu hapa. Basi kama amepata kitu niandikie kwenye comment section. Tukutane huko. Mungu akubariki sana.